Habakuki 2:1.
Habakuki
Hilo ndilo neno la msingi.
2:1, neno la Mungu linasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyomjibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Habakuki had some lamentations in his life.
Habakuki alikuwa na malalamishi fulani katika maisha yake.
On two occasions,
Kwa mara mbili
he was complaining before the Lord.
alikuwa analalamika mbele za Bwana,
But it came a time
lakini ukawadia wakati
he changed himself.
alijibadilisha, akajigeuza.
By changing yourself,
Kwa kujibadilisha,
you start with your mind.
unaanza na akili zako.
Then he said,
Alafu akasema,
where I have been,
mahali ambapo nimekuwa
that has not been my position.
haijakuwa nafasi yangu hiyo,
I need to take the position, a different position.
nahitaji nichukue nafasi yangu, nafasi tofauti.
So he took a different position.
Kwa hivyo akachukua nafasi tofauti, akapanda mahali pa juu
He went to a higher ground. He went into praise the Lord.
yake. Amen.
Praise Jesus.
Amen.
So we have been taking our positions from Thursday,
Kwa hivyo tumekuwa tukichukua nafasi zetu kuanzia Alhamisi,
on Friday, on Saturday, and the Lord is so wonderful in our positions we are taking.
Ijumaa, jana Jumamosi, na Mungu ni mwema sana katika nafasi zetu tunazozichukua.
Praise the Lord.
Amen.
When I entered this church today,
Nilipoingia kanisani humu leo asubuhi,
I saw Beatrice was worshiping with the rest,
niliangalia nikamtazama dada Beatrice akiabudu pamoja na wenzake,
and I said, God is faithful.
na nikasema Mungu ni mwaminifu.
Praise the Lord.
Amen.
So we can decree and speak
Kwa hivyo tunaweza tukatangaza na tukasema
that she's going to be worshiping.
ya kwamba atakuwa anaabudu, ataabudu Mungu, atamsifu Mungu, na hakuna chochote itakuja mbele zake
She will worship God. She will praise God. And nothing whatsoever will come before her that will make her not worship God.
ambacho kitamfanya asimwabudu Mungu.
He is our God.
Yeye ni Mungu wetu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So I'm very happy this morning.
Nina furaha sana asubuhi ya leo.
I want today to take you through
Nataka leo nikupitishe katika Samueli wa kwanza sura ya 3.
1 Samuel chapter 3. 1 Samuel chapter 3.
Samueli wa kwanza sura ya 3.
We shall read slowly from verse 1 to 10.
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 10.
So if you have an English version,
Kama una Biblia ya Kiingereza
you will read for us.
utasoma kwa ajili yetu, utatusomea.
1 Samuel chapter 3,
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 10.
verse 1 to 10.
Mtu yeyote ambaye amepata? Nitasoma. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli, and the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. And it came to pass at that time, when Eli was laid down in his place, and his eyes began to wax dim, that he could not see. And the lamb of God went out in the temple of the Lord, where the ark of God was, and Samuel was laid down to sleep. That the Lord called Samuel, and he answered, Here I am. And he ran unto Eli and said, Here I am, for you calls me. And he said, I call not, lie down. And he went and lay down. 6. And the Lord called yet again Samuel, and Samuel arose and went to Eli and said, Here I am, for you did call me. And he answered, I called not, my son. Lie down again. 7. Now Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him. And the Lord called Samuel again a third time, and he arose and went to Eli and said, Here I am, for you did call me. And Eli perceived that the Lord had called the child. 9. Therefore Eli said unto Samuel, Go lie down, and it shall be, if he call you, that you shall say, Speak, Lord, for your servant hears. So Samuel went and lay down in his place. 10. And the Lord came and stood and called as other times, Samuel, Samuel. Then Samuel answered, Speak, for your servant hears.
Amen.
Amen.
Father, we thank you, we worship you for the word.
Baba, tukushukuru, tukuabudu.
Give us that which we should be able to speak unto your people.
Tupe kile ambacho tutazungumza kwa ajili ya watu wako.
We thank you, we glorify you, because you are the Lord that has been with us.
Twakushukuru, twakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi.
Thank you for the calling upon the lives of your servant.
Asante kwa sababu ya mwito wako juu ya watumishi wako.
We thank you, God, because you are holy.
Twakushukuru kwa sababu ni mtakatifu.
As we move towards perfection, as we move towards holiness,
Tunapoendelea katika ukamilifu, tunapokaribia utakatifu, Mungu tutakuhitaji ukatushikilie.
God, we shall need you to hold our hand. We thank you, Father.
Twakushukuru Baba.
In the name of Jesus Christ, we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I have a topic today.
Nina mada leo hii,
The topic is the place of service prepares you for the call. The place of service
nafasi ya huduma.
prepares you
Nafasi ya huduma inakuandaa
for the call.
kwa ajili ya mwito. Nafasi ya huduma inakuandaa kwa ajili ya mwito. Hiyo ndio mada.
Praise the Lord.
Amen.
You've got it very clearly, Reverend.
Asante. Thank you.
We are looking at Habakkuk.
Tunamtazama Habakuki.
Habakkuk knew God,
Habakuki alimjua Mungu,
but he had his problems.
lakini alikuwa na shida zake,
He had his issues.
alikuwa na mambo yake.
But the Lord somehow, somewhere,
Lakini Mungu kivingine vingine
also knew that there is Habakkuk and is going through this problem.
vile vile alijua kwamba kuna Habakuki na anapitia mambo fulani fulani,
But he found him
lakini alimpata
when he was looking for him.
wakati alipokuwa anamtafuta, kwa sababu alikuwa anasema,
Because he was saying, Lord, I have been serving you.
Bwana, nimekuwa nikikutumikia, lakini ni kana kwamba
But it looks like the people who are not serving you
watu ambao hawakutumikii
are the people who are successful.
ndio watu ambao wamefanikiwa.
You are looking after the people that are not worshiping you.
Tunaangalia watu ambao hawakuabudu,
You are helping them more than you are helping me.
wewe unawasaidia watu ambao hawakuabudu kuliko vile sisi tunapokuabudu.
Praise the Lord.
Amen.
But the Bible says
Lakini maandiko yanasema
God was not bothered with that.
Mungu hakushughulika na hilo zizo lalama.
He continued letting Habakkuk suffer
Aliendelea kumwachilia Habakuku kuumia na kuteseka ili amtayarishe.
as he prepared him. Praise the Lord. So we are saying the place of service
Amen. Kwa hivyo tunasema nafasi ya kuhudumu,
prepares you for the call.
nafasi ya huduma inakutengeneza kwa ajili ya mwito.
Like we are in this church today, this place can prepare you for your calling because your calling is unique.
Kama vile tulivyo hapa katika kanisa leo, hapa mahali panaweza kukuandaa kwa ajili ya mwito wako, kwa sababu mwito wako ni tofauti.
The position you take,
Nafasi ambayo utachukua,
the place you are standing on, the action you are taking
nafasi ambayo umesimamia, yale matukio ambayo unachukua
prepares you for your call.
yanakuandaa kwa ajili ya mwito wako.
Praise the Lord.
Amen.
So we see Samuel,
Kwa hivyo tunamwona Samueli
who was serving God.
ambaye alikuwa anamtumikia Mungu.
You know, you can serve God without knowing God.
Wajua waweza kumtumikia Mungu bila kumjua huyo Mungu.
Hallelujah.
Amina.
When we read up to verse 10, it is telling us
Tunaposoma mpaka mstari wa 10 tunapata kwamba huyu Samueli alikuwa anamtumikia Mungu, lakini hakumjua Mungu, hakujua njia za Mungu.
this Samuel was serving God, but he didn't know God. He did not know the ways of God. When God was calling him, he thought it was Eli.
Wakati Mungu alikuwa anamuita, alidhani alikuwa ni Eli.
He said, yes, Eli, you called me these 3 times.
Akaitikia Eli akasema, niko hapa, umeniita. Hii mara tatu.
Hallelujah.
Amen.
We can serve God throughout the years
Tunaweza kumtumikia Mungu miaka miaka yote, lakini tuwe hatujajua huyu Mungu ni nani
and yet not discover who God is until we get the calling.
mpaka tutakapopata mwito.
You can serve and serve without the calling.
Unaweza kutumika ukatumika bila mwito. Unatumika bila mwito.
To adjust my microphone a little bit.
Higher or lower?
Hi.
Okay.
Hallelujah. There it is. Thank you. Praise the Lord.
So I want us to go slowly by slowly.
Kwa hivyo nataka twende taratibu.
Look at my first point.
Angalia kipengee changu cha kwanza.
Samuel was serving God before he was called.
Samueli alikuwa anamtumikia Mungu kabla hajaitwa.
That is my first point.
Hiyo ndio kipengee changu cha kwanza.
Hallelujah.
Alikuwa anamtumikia Mungu lakini hajaitwa.
The Bible says, now the boy Samuel ministered before the Lord under Eli.
Maandiko nasema sasa kijana Samueli akamtumikia Mungu mbele ya Eli.
And it is good to serve God.
Na ni vizuri kumtumikia Mungu
Even when your calling is not clearly out.
hata wakati ambapo mwito wako haujadhihirika wazi.
You can be sweeping the church.
Unaweza ukawa unafagia kanisa,
You can be lighting the lights.
unaweza kuwa unawasha mataa,
You can be doing small things in church.
unaweza ukawa unafanya mambo madogo madogo kanisani, lakini hapo ndipo na mahali ambapo Mungu wako atakupata kupatia mwito.
But that is the place that your Lord will find you for the call. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You know, if you told me that, you know me, God called me
Kama ungeniambia kwamba Mungu ameniita,
when I was a drunkard.
oh, you now.
No, not me.
Kama ungemwambia kwamba Mungu amemuita wakati ule alikuwa bado ni mlevi.
Yes.
I get you.
Not me. Hallelujah.
Amen.
But if you told me that God called you
Lakini kama ungeniambia kwamba Mungu amekuita wakati ambapo wewe ni mlevi, angekubali mtumishi.
when you were a drunkard, I will accept. And I will again refuse.
Angekataa hivyo hivyo pia.
Praise the Lord.
Amen.
Because God must call you
Kwa sababu Mungu lazima akuite kwanza, akuite mahali fulani.
in a particular place. You must be called when you are in a particular place.
Lazima uitwe ukiwa mahali fulani.
And when you are serving God, whether you know you are serving him or not,
Na wakati unapomtumikia, kama unajua unamtumikia ama hujui, lakini hivyo hivyo atakutambua.
but he will discover you. The Bible says Samuel was ministering, but he had no call at that time.
Maandiko nasema Samueli alikuwa na hudumu, lakini hakuwa na mwito.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Amen.
When I caught my wife, she was going to a Catholic church.
Nilipompata mke wangu, alikuwa anashiriki kanisa la Kikatoliki
And I didn't have any call at that time.
na hakuwa na mwito wowote. Askofu hakuwa na mwito wowote wakati huo.
I didn't even know God properly.
Hata hakujua Mungu vizuri.
But you see, I need a wife.
Lakini unaona anapokuwa anahitaji mke, hata wakati ambapo hamjui Mungu.
Even when I don't know God. But this wife looks like she's committed and doing the things of God.
Na huyu mke wake anaonekana kwamba ana bidii sana juu na mambo ya Mungu.
So I just tried.
Kwa hivyo akajaribu
Let me be going with her.
tu kwamba awe anaenda na yeye kwa kanisani.
I tried, but it was not working.
Akadhani hivyo, lakini akaona haifanyi kazi.
The body was going to the church.
Mwili ulikuwa unaenda kanisani, lakini akili haiko kanisani.
But the mind was not there. My mind was to get her so that she can be my wife.
Akili ilikuwa ni kwamba ampate ili kwamba awe mke wake. Ni kali. Anaenda kanisani kwa sababu ya kwamba anahitaji mke, si kwamba anaenda kanisani.
And I know the traditions in Catholic.
Na najua sheria na taratibu za Kikatoliki.
There are places I could see people go down.
Kuna sehemu alikuwa anaona watu wanainama, wanajigonga gonga kichwa na kifua hivi.
And they do like this. And I didn't know.
Na pia yeye hakujua.
So I also go with the motions.
Kwa hivyo pia yeye angeenda na hizo hisia.
I didn't know that it is the plan of God that even as I go and I do that, there is something God is going to do.
Hakujua kwamba ni mpango wa Mungu kwamba anapoenda hivyo hivyo kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
There is a calling God is going to receive.
Kuna mwito Mungu anaenda kuachilia.
I know you may be here and you came because of her.
Najua unaweza kuwa hapa na umekuja kwa sababu ya mtu.
You could be here because we were coming to Nyali.
Wewe unaweza kuwa hapa kwa sababu ulikuwa unakuja Nyali.
You are just here, but God is doing something.
Lakini kama uko hapa tu, Mungu anafanya kitu.
He's releasing a call.
Mungu anaachilia mwito.
He's releasing a call.
Mungu anaachilia mwito.
He's releasing a call.
Mungu anaachilia mwito.
Hallelujah. Praise Jesus.
Haleluya.
He's a wonderful God.
Mungu ni Mungu wa ajabu.
Sometimes you may just walk around.
Wakati mwingine unatembea tu.
It is good to walk. It is good to walk around.
Ni vizuri kutembea tembea.
It's good to go to church before you discover yourself.
Ni vizuri kwenda kanisani. Kabla ujitambue mwenyewe.
The Bible says Samuel was serving God.
Maandiko nasema Samueli alikuwa anamtumikia Mungu.
He was a boy who was ministering.
Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na hudumu na alikuwa chini ya mtumishi Eli.
And he was under Eli. Praise Jesus.
Amen.
And therefore, we can say in an ordinary way,
Na kwa hivyo tunaweza kusema kwamba
he was doing ordinary tasks.
alikuwa anafanya shughuli za kikawaida, mambo ya kawaida tu.
Very simple things. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When you are doing those simple things, there is something that happens.
Unapofanya mambo ya kawaida, kuna kitu hutendeka.
God will move you from the ordinary person to that special person
Mungu atakuondoa kutoka mambo ya kawaida kwa yule mtu ambaye ni wa kipekee, ambaye anataka amtumie.
that he wants to use. Hallelujah.
Amen.
There are things without a call you can't do.
Kuna vitu bila mwito huwezi ukafanya.
Even the women, the wives that we have.
Hata wanawake ambao tuko nao.
Sometimes it is very difficult to be a wife to a servant of God.
Wakati mwingine ni vigumu sana kuwa mke wa mtumishi wa Bwana.
Because you know what happens?
Kwa sababu unajua kile kinachofanyika.
You hold the man of God to a certain standard.
Kwa sababu unamchukulia mtumishi wa Mungu kwa kiwango fulani.
But sometimes, this man of God are found doing very stupid things.
lakini wakati mwingine, Ah, don't say that.
Until you ask yourself,
Wewe ni mke wa mchungaji, umemchukulia mchungaji kiwango hiki, lakini wakati mwingine unakuta mtumishi wa Mungu anafanya vitu vingine ambavyo si vya kawaida.
Then you start thinking like Monica.
Alafu unaanza kujifikiria kama Monica. We,
did I surely choose Pastor Reverend Cyrus?
hapa kweli nilichagua mtumishi wa Mungu mchungaji Cyrus?
So they must have the muscles.
Kwa hivyo lazima wawe na misuli.
They must have the calling.
Lazima wawe na mwito
To groom us to a particular level
ya kuwasukuma kufika kiwango fulani ili waridhike.
They will be comfortable.
Let me tell you, some things we take them for granted.
Wajua mambo mengine tunaichukulia kimzaha.
Some of us may not even know how to address our wives.
Wengine wetu hata hatujui jinsi ya kuongelesha wake zetu.
We may not even know.
Tunaweza hata tukawa hatujui.
Mom, I want to speak to you.
Mke wangu nataka kuongea na wewe.
Take these two things.
Chukua mambo mawili.
Young man, take it. Mom, I would like to speak to you.
Mama, ningetaka kuongea na wewe.
Kuja hapa nataka kuongelesha.
Kuja hapa nataka niongee na wewe.
They are two different
Rough things. Haya ni mambo mawili tofauti. Moja ni amri na ingine ni ya kubembeleza.
So ukifika kanisani kama pastor, ninasema dada Chen, lakini nikifika nyumbani Agnes, njoo hapa, fanya hii, fanya hii.
They are two different.
Hayo ni mambo mawili tofauti.
My actions,
Matendo yangu
when I have my wife,
wakati nikiwa na mke wangu,
Let me change it in simple terms.
Kwa mambo rahisi.
This woman has two husbands.
Huyu mwanamke ana waume wawili.
A husband who changes into a father when he's in church.
Mwanaume ambaye anabadilika kuwa baba wakati ako kanisani,
And a husband who changes when he's at home. He doesn't care.
na mume ambaye anabadilika kuwa mume akiwa nyumbani.
He doesn't care.
Hajali.
Until God puts in that calling.
Mpaka Mungu aweke ndani huo mwito.
Until you get that calling, you will be like Samuel.
Mpaka utakapopata huo mwito, utakuwa kama Samueli.
He was ministering.
Alikuwa na hudumu.
He was singing.
Alikuwa anaimba.
He was dancing.
Alikuwa anacheza.
But he had no call.
Lakini hakuwa na mwito.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
When you change, you don't just change yourself.
Unapobadilika, haujibadilishi tu wewe mwenyewe, mpaka mazingira, nyumba yako, vijiko kwenye nyumba yako, mke wako, maji, sufuria, kila kitu kinabadilika.
The environment, your house, the spoons in the house, your wife, the water you use, everything changes. The anointing works.
Upako unafanya kazi, watoto kando nawe, kila kitu kinabadilika kwa sababu wewe ndio kichwa.
The children around you, everything will change because you are the head. Don't serve God without recognizing the God you are serving.
Unamtumikia Mungu. Usimtumikie Mungu bila kutambua aina ya Mungu ambaye unamtumikia.
He's a very humble God.
Ni Mungu mnyenyekevu sana.
He can allow you to serve him for years.
Anaweza akakuruhusu mtumikie miaka mingi,
But you are not respected. You are not respected.
lakini hauheshimiwi
Because the calling is yet.
kwa sababu mwito
The calling is not yet there.
bado haujakuwa ndani yako.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
You know, there are even people who forget.
Wajua kuna watu hata usahau
Because they are used to calling people anyhow like that.
kwa sababu wamezoea kuita watu vibaya vibaya tu.
Hata mko tu kwa watu. Watu wanakuheshimu. Alafu the way umeita mke wako, mtu anashtuka.
Aha.
Anashtuka na anaenda with a question.
Mark.
Because now you need to try.
Anaenda na swali.
Push yourself.
Yafaa ujaribu, jisukume.
Hapo naye Mungu hata kupush.
Ujisukume mwenyewe.
Decide yourself.
Amua mwenyewe.
Make a decision.
Fanya uamuzi.
Start serving the Lord that you know.
Anza kumtumikia Mungu ambaye unajua.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wa heshima. Hallelujah. The place of service prepares you for the call.
Mahali pa kutumika Anakuandaa kwa ajili ya mwito wako.
You are in the service, but you are not yet called.
Uko katika ibada lakini bado hauna mwito.
And the Lord loves it.
Na Mungu anapenda hivyo hivyo.
So you may be ordinary because of the tasks you are doing.
Ili kwamba uwe wa kawaida kwa sababu ya majukumu ambayo uko nayo.
But God is watching your faithfulness.
Lakini Mungu anatazama uaminifu wako.
God is watching your faithfulness.
Mungu anatangalia uaminifu wako.
You know the problem is one. When we start growing, when we start growing, we start knowing it all.
Shida ni moja. Shida ni moja. Tunapoanza kukua na kukomaa, tunaanza kujua kila kitu.
Do you know the people who know it all? They don't take advice from any other person.
Watu ambao wanajua kila kitu hawachukui wosia kutoka kwa mtu yeyote.
They know everything.
Wanajua kila kitu.
Samuel was so powerful,
Samueli alikuwa na nguvu sana,
but he was working under Eli.
lakini alikuwa chini ya Eli mtumishi.
The calling was there, but God was yet to activate the calling.
Mwito ulikuwa hapo, lakini Mungu alikuwa bado hajaamsha huo mwito.
Somebody will let me know.
Mtu ataaje nijue
Who guided Samuel to his calling?
ni Mungu, ni nani aliyemwelekeza Samueli kwa mwito wake?
It was Eli that guided Samuel to his calling.
Alikuwa ni Eli ambaye alimwelekeza Samueli kwa mwito wake.
But you know what the children of Eli did?
Lakini wajua nini? Je, wajua kila ambacho watoto wa Eli walifanya?
If we want a bad example of parenting,
Ukitaka mfano mbaya wa uzazi ama ulezi, tunaangalia Eli tu katika maandiko na kila ambacho watoto wake walifanya.
then we look at Eli in the Bible and what the children did.
But remember, he is the father of Samuel in the spiritual sense.
Lakini kumbuka, yeye ndiye baba. Yeye ndiyo baba wa kiroho wa Samueli.
He guided him to receive the calling.
Alimuongoza kupokea mwito.
No, amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So somebody to open the book of Luke chapter 16 verse 10.
Fungua Luka 16 mstari wa 10. Luka 6 mstari wa 10.
Luke chapter 6 verse 10.
Luka 6 mstari wa 10.
Chapter 6 verse 10.
Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Ukawa mzima tena.
Praise Jesus.
Amen.
We are talking of the calling.
Tunazungumza habari za mwito.
If
Ikiwa
you have the calling,
kama una mwito,
nothing is impossible before you.
hakuna kitu ambacho kitakuwa kigumu mbele zako.
I was telling people this morning that when you have authority,
Nilikuwa naambia watu kwamba ukiwa na mamlaka,
there is authority and there is power.
kuna mamlaka na kuna nguvu.
And authority goes with the power.
Mamlaka yanaenda na nguvu,
But authority is more important.
lakini mamlaka ni muhimu zaidi.
He spoke to him. He said, raise your hand.
Akamwambia nyosha mkono wako,
And he raised the hand.
na akanyosha mkono wake, na mkono ukapokea uponyaji.
And the hand was okay.
Remember, that hand was not okay.
Kumbuka huo mkono haukuwa sawa.
But after he authoritatively commanded him to raise the hand,
Lakini baada ya kuamurisha kwamba anyoshe huo mkono wake, ukanyoka.
The hand was okay.
Mkono ukawa sawa.
That is just the power that you have.
Hizo ndio nguvu ambazo uko nazo.
You are sitting on.
Wewe umekalia hizo nguvu.
If you only can allow God.
Kama tu ungeruhusu Mungu.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie hili.
I want to change a little bit.
Nataka tubadilishe kidogo.
There are servants of God in this crowd.
Kuna watu wa Mungu katika kusanyiko hili hapa.
They are more powerful than
Wana nguvu sana kuliko askofu wetu.
Reverend Benson. They are more powerful than Reverend Cyrus.
Wako na nguvu zaidi kuliko mimi.
They are more powerful than Reverend Hannington.
Wako na nguvu zaidi kuliko mchungaji Munga.
more powerful than Pastor Agnes.
Wako na nguvu zaidi kuliko mchungaji Agnes.
But they are seated here.
Lakini wamekaa tu hapa.
They are supposed to help us.
Wanahitaji watusaidie.
But where is your position?
Lakini je, nafasi yako iko wapi?
Where are you standing?
Je, umesimama wapi?
Are you standing in the higher ground
Je, umesimama juu ya mnara
that the Lord can be able to use you?
ili kwamba Mungu akaweze kukutumia?
Where are you standing?
Umesimama wapi?
Where is your position?
Nafasi yako iko wapi?
We are taking the position that we shall be on the above ground.
Tunachukua nafasi zetu ya kwamba tutainuka juu ya mnara.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So your faithfulness will lead you to promotion.
Uaminifu wako utakusababisha ufikie kuinuka kwako.
Hallelujah.
Amen.
The faithfulness of Samuel
Uaminifu wa Samueli
is what made him to encounter the call.
ndio uliomsababisha apokee huo mwito.
Faithfulness is very important.
Uaminifu ni muhimu sana.
He encountered his call
Alipata mwito wake
for having been faithful under Eli.
kwa sababu alikuwa mwaminifu chini ya Eli.
He was faithful under Eli.
Alikuwa mwaminifu chini ya Eli.
He was faithful before God.
Alikuwa mwaminifu kwa Mungu.
He encountered his divine calling.
Akapokea mwito wake wa kiungu.
Yes, hallelujah. He encountered that calling because he was faithful and he was and
Akapokea mwito wake wa kiungu. Alipokea mwito wake wa kiungu kwa sababu alikuwa mwaminifu.
hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So greater things
Kwa hivyo vitu vikubwa, mambo makubwa yanazaliwa.
are born in some small secret places.
Yanazaliwa katika sehemu ndogo fiche.
In small secret places.
Sehemu ndogo fiche.
In small secret places.
Sehemu ndogo fiche.
And those small secret places can be like sweeping
Na hizo sehemu ndogo fiche zinaweza zikawa kama kulala.
or sweeping. I'm saying sweeping,
Oh, sleeping. Zinaweza zikawa kama kufagia, kufanya usafi tu, kufanya kazi ya Mungu, kupanga viti,
just cleaning, doing the work of God, arranging the chairs, being there for the service, being there for your pastor.
kuwa pale kwa ajili ya ibada, kuwa pale kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
Small things will make big things, greater things be born in you.
Hayo mambo madogo madogo ndio yatafanya mambo makubwa yazaliwe ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You know, I was working with one lady by the name Pamela,
Niliwahi kufanya kazi na dada mmoja alikuwa anaitwa Pamela,
and we didn't even know her capacity at that time.
na hata hatukujua uwezo wake.
We started praying together with her.
Tukaanza kuomba pamoja na yeye.
She came out and said, I will be cleaning the church.
Akatokelezea akasema kwamba mimi nitakuwa nafanya usafi kanisani.
So for years, she was cleaning the church.
Kwa hivyo kwa miaka mingi akawa yeye kazi yake ni kusafisha kanisa.
Every time I could come, I could find her cleaning the church.
Kila wakati askofu akiingia anakuta kwamba kwa pale anafanya usafi.
Then one day, something somehow happened.
Alafu siku moja kitu fulani kikafanyika.
I said, I want you to be teaching.
Akamwambia nataka uwe unafundisha.
She said, I can't.
Akasema siwezi kufundisha.
I have never done.
Sijawahi kufanya hivyo. Sijawahi kufundisha.
Hallelujah. I've never done anything like this.
Sijawahi kufanya kitu kama hicho cha kufundisha. Huyo ndio Pamela anasema kwamba nafasi yake ni kufagia na kuosha peke yake.
Yes. We stayed with her.
Wakakaa pamoja na yeye.
She continued teaching.
Akaendelea kufundisha.
She opened her school.
Akafungua shule yake.
She continued teaching.
Akaendelea kufundisha.
She continued pastoring.
Akaendelea kuwa mchungaji.
At one time we said, let her pastor now.
Wakati mmoja tukasema wacha aendelee kuwa sasa mchungaji.
We were in a service like this.
Tulikuwa katika ibada kama hii.
Then I said, come, I'm praying for you.
Na askofu akasema njoo nikuombee.
You will start pastoring.
Dada Pamela njoo mbele tuanze kuombea, utaanza kuhudumu kama mchungaji.
Come with your Bible.
Njoo na Biblia yako.
And she didn't have the Bible that day.
Na huyo dada hakuwa na hiyo Biblia hiyo siku.
She took from my wife the Bible.
Akachukua Biblia ya mke wake Pastor Agnes.
My wife was using my Bible, which I loved most, like Kiswahili Bible.
Na mchungaji Agnes naye alikuwa anatumia Biblia ya askofu ambaye alikuwa anaipenda sana.
So I prayed for her using that Bible.
So akamwombea akitumia hiyo Biblia.
It was very difficult for me to get it back.
Just a minute. Hiyo Biblia ni ya askofu lakini iko na Pastor Agnes, na sasa Pastor Pamela amechukua, anakuja mbele aombewe nayo.
I needed that Bible back.
Alikuwa anahitaji sana Biblia imrudie.
But how am I going to take it back now?
Lakini je, ataichukuaje tena?
It is now with her.
Ishakuwa yake sasa.
And this thing has not been planned.
Na hicho kitu hakijapangwa.
But it went.
Lakini ilifanyika hivyo hivyo.
She still has it up to today.
Hata saa hii bado ako nayo.
Well, she was in SK before.
Alikuwa katika kanisa la Kianglikana kabla.
SK had not discovered her.
Kanisa la Kianglikana lilikuwa halijamtambua ama halijatambua mwito wake.
Jesus the Rock discovered her.
Lilikuwa halijamtambua.
But when SK discovered how powerful she is,
Lakini kanisa la Kianglikana lilipotambua jinsi alivyo na nguvu, wakamuongelesha tena.
they again spoke to her. Then she came to me.
Akarudi kwa askofu, akamwachilia.
I released her. Sometimes Some good things are hidden in very small things.
Wakati mwingine Vitu vizuri huwa vinafichwa katika mambo madogo madogo.
You may look at it.
Unaweza ukatazama.
What does the pastor tell me?
Sasa mchungaji ataniambia nini?
He wants to tell me the way I'm dressed, I will go to sweep.
Anataka kuniambia ati vile niko hivi, vile nimevaa hivi, naweza kufagia.
Ask my wife when we were starting the ministry.
Uliza mke wangu wakati tulikuwa tunaanza huduma atakwambia.
We all the way from Mikindani to Changamwe.
Wanatoka Mikindani kwenda Changamwe kanisani.
And we were the first people to clean the church.
Na hao ndio watu wa kwanza kufagia na kuosha kanisa.
And at the same time, we were carrying chairs on mkokoteni.
Na wakati huo huo wanabeba viti kwenye mkokoteni.
A long distance.
Mwendo mrefu.
Praise the Lord.
Amen.
You know, hallelujah. Let me not go into that.
Amen.
Let me remain into what we have to do.
Wacha nisiende huko, acha nikukumbushe hili.
But remember, a calling is found in some small stupid things around.
Lakini kumbuka, mwito unafichwa katika mambo fulani, mambo ya kiduni, mambo ambayo unadhani kwamba huwezi toshea.
The things you think you cannot fit in.
That is where your calling is.
Hapo ndio mwito wako ulipo.
Take your position.
Chukua nafasi yako.
Stand on the high ground.
Simama kwenye mnara.
Receive your calling.
Pokea mwito wako.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Faithfulness in little things.
Uaminifu katika mambo madogo madogo.
Faithfulness in little things.
Uaminifu katika mambo madogo madogo.
Those hidden places you find yourself.
Hizo nafasi ndogo ndogo ambazo unajikuta ndani,
That is how your calling will come.
hapo ndio mwito wako utatokelezea.
Praise the Lord.
Amen.
So let me go to my third point.
Wacha niende katika kipengele cha tatu.
That particular temple, the temple was an environment for the training of Samuel.
Hekalu lilikuwa ni mazingira ya kumwandaa Samueli.
Yes. They were in the temple
Walikuwa katika hekalu
serving under Eli.
akitumika chini ya mtumishi Eli.
He had a calling.
Alikuwa na mwito,
He never discovered it before.
hakuwahi tambua hiyo.
He was serving without the calling.
Alikuwa anatumika bila mwito.
But that environment
Lakini hayo
is what changed Samuel.
mazingira ndio yaliyombadilisha Samueli.
Praise the Lord.
Amen.
Let us look at verse 3. That is 1 Samuel chapter 3, verse 3.
Tuangalie mstari wa 3. Samueli wa kwanza 3:3.
Chapter 3, verse 3.
Chapter 3 verse 3. First Samuel, nani amepata? First Samuel 3:3.
1 Samuel 3:3.
3:3. And acha nisome kwa Kiswahili. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Samuel was sleeping in the temple where the lamp of God
Samueli alikuwa analala hekaluni, mahali taa ya Mungu,
was not off,
mahali taa ya Mungu
was still on.
ilikuwa bado inawaka.
Praise the Lord.
Amen.
So he was sleeping.
Kwa hivyo alikuwa pale analala.
He was in the presence of God.
Alikuwa katika uwepo wa Mungu.
You can look at it in the spiritual sense.
Unaweza kuitazama katika ulimwengu wa kiroho.
When we talk about the light, you may be in the darkness, but there is some light for you.
Tunapozungumza kuhusu nuru, unaweza ukawa katika giza, lakini kuna nuru kwa ajili yako.
So that environment, he was in that church.
Katika hiyo mazingira, alikuwa katika hiyo kanisa, lakini kama vile ulivyo hapa, wacha nikwambie,
Like you are in this church. Let me tell you, you don't have to be like Benson.
hauhitaji uwe kama askofu wetu.
Your calling could be greater than mine.
Mwito wako unaweza kuwa mkuu kuliko wake,
But we are in the environment of the temple.
lakini tuko katika mazingira ya hekalu.
It will cost your faithfulness.
Itagharimu uaminifu wako, itagharimu uaminifu wako
It will cost your faithfulness. And you are being in the presence of God.
na wewe kuwa katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
There is one thing I'm happy with Samuel.
Kuna kitu kimoja nafurahia juu ya Samueli.
He never went outside the presence of God.
Hakuwahi enda nje ya uwepo wa Mungu.
He decided to remain faithful and remain in the presence of God.
Aliamua kukaa mwaminifu na katika uwepo wa Mungu.
Even Habakkuk, he did not go away from God.
Hata Habakuki hakumwacha Mungu akaenda mbali.
Even when he felt that he was not being treated properly,
Hata wakati alisikia kwamba hafanyiwi sawa,
he remained in the presence of God.
alibaki katika uwepo wa Mungu.
And he said, now, I'm going to go to the higher position.
Na akasema sasa naenda kupanda mnara
And
I will ask this God questions.
Na nitauliza huyu Mungu maswali.
I want to listen to him.
Nataka nimsikize kile atakachonijibu na kile nitakachojibu.
What he answers me and what I will speak to him. You need to make a decision in life and confront your God.
Unahitaji ufanye uamuzi na umsukume huyu Mungu wako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So the lamp was still shining.
Kwa hivyo taa ilikuwa bado inang'aa,
But Samuel was a little bit asleep.
lakini Samueli alikuwa ni kama amelala kidogo.
That could be your environment.
Hiyo inawezekana ni mazingira yako.
You can still see something.
Unaweza ukaona kitu bado, ijapokuwa inaonekana kuna giza, lakini kuna nuru.
Though it looks dark, but there is some light. That light, that light is God's light.
Hiyo nuru, hiyo nuru ni nuru ya Mungu, ni nuru ya Mungu, ni nuru ya Mungu.
It's God's light. It's God's light.
Jesus, hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
So the presence of God
Kwa hivyo uwepo wa Mungu
is what shaped the prophetic call
ndiyo iliyomchonga nabii wa Mungu
in the life of Samuel.
katika maisha ya Samueli.
Samuel got the prophetic call.
Samueli alipokea mwito wa kiunabii.
The Bible says he was called different times.
Aliitwa nyakati tofauti,
And for the three times he got it wrong.
na kwa hizo nyakati tofauti hakuelewa.
I can assure you,
Nataka nikuhakikishie, labda
maybe you have had a calling.
umekuwa na mwito,
You got it wrong in the first time.
haukuelewa mara ya kwanza, mara ya pili ukakosea, mara ya tatu ukakosea.
The second time you got it wrong. The third time you got it wrong.
Now Eli is here with you.
Sasa Eli ako hapa na wewe.
Get it right the fourth time.
Pokea sawa sasa mara ya nne.
So high now.
Pokea sasa.
Let God remain your God.
Wacha Mungu abaki ndani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
You just made a mistake, but you can still go on.
Alifanya makosa tu, kwamba unaweza ukaendelea.
So service in the house of God
Huduma katika nyumba ya Mungu
brings the presence of God.
inaleta uwepo wa Mungu.
And if it brings the presence of God, the callings are revealed.
Na kama inaleta uwepo wa Mungu, mwito unadhihirika.
Hallelujah.
Amen.
Callings are revealed in the house and the presence of God.
Mwito unadhihirika katika uwepo wa Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
The calling of God will always come unto your life.
Mwito wa Mungu kila wakati itakuja katika maisha yako.
So you need to be alert.
Kwa hivyo unahitaji uwe makini.
Praise the Lord.
Amen.
You need to be alert.
Unahitaji uwe makini.
Let me, for instance, just be able to demonstrate.
Wacha kwa mfano niseme hivi.
Let me demonstrate this.
Wacha nifafanue hili. Toe mfano.
John, if you can be able to stand.
John, kama unaweza kusimama.
Just stand because I want to demonstrate something.
Nataka kutoa mfano wa kitu fulani.
Mary Kaka, just stand. We love you.
Mary, tafadhali simama, tunakupenda.
Mary, just stand. There is something I just want to demonstrate for
Kuna kitu nataka kudhihirisha hapa. Kutoa mfano kwa ajili ya kanisa.
the church. Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
These are two people
Hawa ni watu wawili
who don't come from the same position.
ambao hawatoki katika nafasi moja, katika vyeo vimoja,
Praise the Lord.
But they could be having the callings
lakini watakuwa wako na mwito
which can either be similar
ambazo zinaweza zikawa zinafanana
or they are not similar.
ama hazifanani, ni tofauti.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
So whatever happens in their life,
Kwa hivyo kile kitakachofanyika katika maisha yao, amen,
hallelujah, is faithfulness
ni uaminifu
and service in the house of the Lord.
na huduma katika nyumba ya Mungu ambayo wanahudumu.
Hallelujah.
Amen.
It is important when you are serving with the people, like I'm serving with them now.
Ni muhimu wakati ambapo unahudumu na watu,
This man could be some miles away.
huyu mtu anaweza akawa kilomita nyingi mbali,
This lady could be a few miles to the calling.
na huyu pia anaweza akawa mbali zaidi,
But the difference between them
lakini tofauti kati yao kwamba nani atafika mapema
on who will arrive first will be their faithfulness, will be their obedience.
itakuwa uaminifu wao, itakuwa utiifu wao.
That is what will bring the calling.
Utiifu wao na uaminifu wao ndio itasababisha mmoja afike mbele ya mwingine.
Praise the Lord.
Amen.
I ought to have asked you for your permission before
Nilihitaji niwe nimekuuliza ruhusa kwanza kabla
If I wake you up.
kabla sija kusimamisha.
But sorry, just sit. Then Mary also sit.
Lakini hivyo hivyo tu keti. Mary kaa pia.
Next time I will ask for your permission before
Okay. Wakati ujao nitauliza ruhusa kwanza kabla tujaendelea.
make you stand. Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus. So
Amen.
service in the house of the Lord
Kwa hivyo huduma katika nyumba ya Mungu
brings our calling closer.
inaleta mwito wetu karibu,
Because that is the environment that the Lord has given unto you.
kwa sababu hayo ndio mazingira ambayo Mungu ametupatia.
Hallelujah.
Amen.
Without the service, your calling will not come.
Bila huduma mwito wako hautakuja.
You may be in your own house.
Unaweza ukawa katika nyumba yako.
Kuna somebody who will say, I was called when I was in the house.
Kuna mtu sema mimi niliitwa nilipokuwa nyumbani kwangu.
That is true.
Hiyo ni kweli pia.
But possibly you had a service in that house.
Lakini lazima uwe kwamba ulikuwa na ibada fulani katika hiyo nyumba.
And we always have a service in that house.
Na uko na ibada katika nyumba.
I don't differentiate the church and the home.
Mimi huwa sitofautishi ibada ya kanisani na nyumbani.
Because the home makes the church.
Kwa sababu nyumbani ndio kunatengeneza kanisa.
We are all coming from a home.
Sisi sote tumetoka katika familia.
That is why we are making the church.
Ndio maana tunatengeneza kanisa.
And I've always said, calling will shape you.
Na kila wakati nimesema, again,
The calling will shape you.
mwito utakuchonga na kukuandaa.
Because you know when to do what.
Kwa sababu najua utafanya lini, wakati gani.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You know what you ought to do in the morning.
Unajua kila ambacho unapaswa kufanywa asubuhi.
You know that we need to serve God today.
Unajua tunahitaji tumtumikie Mungu leo.
Hallelujah.
Amen.
Even when you have not been humble Monday, Tuesday,
Hata wakati ambapo hujakuwa mnyenyekevu Jumatatu na Jumanne na Jumatano, unaweza ukawa mnyenyekevu Jumapili asubuhi.
and Wednesday, you can be humble on a Sunday morning. Praise the Lord.
Amen.
Ask me.
Niulize mimi.
When my wife asked me for money
Wakati mke wangu ananiuliza pesa
on a Monday morning,
Jumatatu asubuhi,
I may have some questions for what?
anaweza kuwa na maswali, amuuliza pesa ni za nini unataka?
But on a Sunday morning, I don't want any problem.
Lakini Jumapili asubuhi hataki kusumbuliwa.
I just give out.
Anataka tu apeane.
It is a day to worship.
Wataka amani.
Let nothing come.
Ni wakati wa kuabudu, mambo mengi sitaki.
No, I never told him that. It is him who said, praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Akiulizwa pesa Jumapili asubuhi anatoa kutoa, maana hataki mambo mengi. Lakini kama ni Jumatatu lazima aulize ni za nini?
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because the church is waiting for us.
Kwa sababu kanisa linatusubiri na kanisa ni jamii.
And the church is the family. What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
Lift your family to stand at the higher position for you to be able to help the church.
Inua jamii yako kwa kiwango cha kusimama juu ili kwamba uweze kusaidia kanisa.
You will help the church when your family stands on a higher ground.
Utasaidia kanisa wakati jamii yako imesimama kwenye mnara.
Hallelujah.
Haleluya.
Sio nikuje nipige makelele hapa, lakini mke ameangalia chini. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kubadilisha sermon. Because sasa you are going to speak something nice.
Unaenda kuongea kitu kizuri,
But this morning
lakini asubuhi hiyo
you had a problem and you think,
umesumbuana na mtu na unafikiria
what will your wife think about it?
sasa mke wangu atasema nini kuhusu huo ujumbe?
So you change the topic.
Kwa hivyo unabadilisha mada.
That is the time, let me give you a secret.
Huo ndio wakati, wacha nikupe siri.
That is the time you see we come and nothing is flowing.
Huo ndio wakati unakuja, wacha nikupe siri, na unakuta kwamba hakuna mtiririko.
Because that morning
Kwa sababu asubuhi hiyo
was not the best time.
kumekuwa na purukushani.
So you carry your family, you carry the problems of the family
Kwa hivyo unabeba jamii yako, unabeba shida za jamii, mnaenda mnaziingiza kanisani kwa ibada.
and the service. Alafu wewe ndio unakuwa wa kwanza ukitoka.
Alafu wewe ndio kiongozi hapo.
Leo hiyo service haikuwa na uwepo.
Na upako.
Ulitaka ushuke utoke wapi?
Wewe ndio umesababisha.
Huwa tunautoa nyumbani tukiuleta kanisani.
Oh yes.
Wewe umeuacha nyumbani alafu unasema kanisa leo hata hawakuimba haikuingia. Lakini umesahau kuna wengine vile waliimba tulisikia vizuri sana.
Yeah.
Lakini wewe peke yako nataka sasa unatoka hapo nje, unajua kuna watu huwa wanatafuta ushawishi.
Ndio ulisikia vibaya.
Ndugu, ulionaje hata yule dada leo? Leo vile aliimba leo hata haikuingia, haikupendeza kabisa. Wanatakikana waende Watupu, lakini ukweli ni kwamba wewe ndio ungetubu kwanza, kwa sababu umetoka kwa nyumba haujatubu, umeleta kisirani katika huduma. Praise the Lord.
Yes.
Lakini hivi sasa, with the anointing that we have, whatever you do now, or will not bother us here, something will happen in this revival in the name of Oh, hallelujah.
Yes. Kwa upako tulio nao tunakwambia tutakachofanya hautasumbua, kitu kitafanyika katika uvuvio huu katika jina la Yesu.
Praise Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So keeping God's presence through the service
Kwa hivyo kutunza uwepo wa Mungu katika ibada nzima
makes you sensitive to his voice.
inakufanya unakuwa una makini kwa sauti yake.
Hallelujah. When you keep your presence, when you keep your presence in the house, hallelujah,
Amen.
In the service, when you are in the service, that particular presence that you have,
Aha. Wakati uko katika ibada, huo uwepo ambao uko nao
hallelujah, will do something about your calling.
utafanya kitu juu ya mwito wako.
Will make you be sensitive to the voice of God.
Utakufanya uwe makini kwa Mungu wako.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
We want the people
Who have matured in the work.
Tunahitaji watu ambao wamekomaa katika kazi ya Mungu.
Let me tell you,
Wacha nikwambie.
Reverend Silas will tell you, Reverend Hannington will tell you, until you get people that will mature and hold you,
Mimi huyu hapa, Pastor Munga huyu hapo atakwambia. Ili kwamba upate watu ambao wamekomaa watakakushikilia.
Until your church,
Okay. Hadi utakapopata watu ambao wamekomaa watakakushikilia katika kanisa,
until your church gets mature.
ili kwamba kanisa lako likomae.
Yes.
Ndio.
Until your church gets mature.
Hadi utakapofanya kanisa lifike kiwango cha kukomaa.
And when I talk about the church getting mature,
Na ninapozungumza habari ya kanisa kukomaa,
I talk about you seated there.
naongea kuhusu wewe ambao umeketi hapo.
Because you are the church.
Kwa sababu wewe ndio kanisa.
Even if we go to do evangelism,
Hata tukienda kufanya uinjilisti kule nje, anakuja leo,
he comes today, tomorrow he's gone.
anarudi, haji tena.
Because the children that are around us,
Kwa sababu wale ambao wametuzingira, wale ambao ni washiriki wa hapo,
they have decided to remain children forever.
washiriki, nimesema hiyo siku nyingi, watu wa Nyali, nyinyi mmeamua kubaki watoto miaka yote.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
They have decided to remain in their comfort.
They have decided to
In that comfort of theirs.
wameamua kubaki katika viti vya starehe.
They need to move.
Wanahitaji wachomoke, watoke hapo.
You know this church,
Wajua kanisa hili nimesisimka mchungaji. Yes.
there are things the church asks pastors.
Kuna mambo kanisa uliza mchungaji.
You know, they are good people.
Wajua kuna watu wazuri.
They are just good people, but they have not matured.
Ni watu wazuri tu lakini hawajai komaa.
They will just come to the pastor.
Watoto bure kabisa.
They will just come to the pastor and they ask the pastor, Pastor, what is happening?
Watakuja tu kwa mchungaji na wanauliza mchungaji, nini kinaendelea? Mbona kanisa inaendelea hivi?
What is happening? We are going down.
Okay.
The people have reduced.
Tunaenda chini, watu wanapungua.
What is happening?
Nini kinafanyika?
That man wants the pastor to give him an answer.
Huyo mtu anatarajia pastor ampe jibu.
Let me answer you today.
Wacha ujibiwe leo.
It is going down because you are immature.
Hao mtu mwingine aje akalimani hapa.
Hallelujah. Praise Jesus.
Amen.
Because you are immature.
Ni kwa sababu wewe ni mtoto wa kiroho, haujakomaa.
I want somebody who is mature will come like this.
Mtu ambaye amekomaa atakuja hivi.
Pastor,
Mchungaji,
my heart tells me I should do something.
moyo wangu unaniambia nifanye kitu.
Last Saturday,
Jumamosi iliyopita
I went for evangelism.
nilienda kufanya uinjilisti kule nje.
There are two brothers here.
Kuna wandugu wawili hapa.
If you can get time, we go together.
Kama unaweza kupata nafasi, njoo twende na wewe tuwaongeleshe.
We ask them if they can join us in church.
Tuwaongeleshe tuone kama unaweza kuja kanisani.
Look at this mature person.
Huyu ndio mtu amekomaa.
The Spirit does not allow her
Sio kulalamika. Roho haimruhusu akae bila kufanya kitu.
to sit without doing anything.
Sasa unajua sisi wachungaji, mimi nimezaa watoto watatu. Sasa ukiniambia kanisa inapungua, nitazaa wengine wakuje.
Ndio hapo sasa.
Na nikakusaa na wewe ukakuwa katika church.
It is now you to mature in this thing.
Ni wewe sasa ukomae katika jambo hili.
Ulisema hii Nyali hamna hiyo.
Iko kubwa kubwa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen. Usiangalie saa.
Be Hallelujah.
Sensitive.
Yes.
Be sensitive in the work of God.
Kuwa makini kwa mwito wa Mungu.
Mature yourself.
Jikomaze.
Let you do some things.
Jifanye mambo fulani.
That is a mature church.
Hilo ndio kanisa ambalo limekomaa. Amen.
God has given you work.
Mungu amekupa kazi.
God has given you business.
Mungu amekupa biashara.
Alafu unakuja unaangalia hapo unasema zile vitambaa sinahurumisha.
Zimekaa sana.
And you are a member of this church.
Oh my God.
Kwani huyu pastor huwa haoni hizo vitambaa? Anafurahia sana zikiwa hivyo.
Aha.
Let me tell you today, and it is not me telling you.
Wacha nikwambie leo. Na si yana, na mimi sijamwambia.
It is the Bible saying that you are foolish.
Ni maandiko yanasema ya kwamba wewe ni mpumbavu.
Let me call you foolish, but it is the Bible.
Wewe ni mpumbavu. Ni Biblia inasema unahitaji uamke.
You need to wake up and say, Pastor, what can I do for this church?
Useme mchungaji, naweza fanya nini? Naweza fanya nini?
What can I bring?
Naweza fanya nini?
I have 10,000. I have 2,000.
100,000. Na iko na 2,000.
What can we do?
Tunaweza fanya nini? Niko na 2,000.
Those are the people standing up there.
Hao ndio watu ambao wamesimama kwenye mnara.
They have taken their position.
Wamechukua nafasi zao.
They have taken their position.
Wamechukua nafasi zao.
They understand what it is to do service.
Wanajielewa kile ambacho anastahili wafanye katika huduma.
Service is a calling.
Huduma ni mwito.
Service is a calling.
Huduma ni mwito.
Service is a calling.
Huduma ni mwito.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
So let us wind up because of time.
Nataka nikamilishe tu kwa sababu ya muda.
Hallelujah. You see, mentorship, you can write that point.
Amen. Waona mentorship ni ulezi, kama ulezi.
Mentorship prepares the servant for the call.
Ulezi unaandaa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mwito.
Mentorship prepares the servant for the call.
Ulezi unaandaa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mwito.
Praise the Lord.
Amen.
So Samuel was under the mentorship of Eli.
Kwa hivyo Samueli alitunzwa na kulelewa kiroho na mtumishi Eli.
So he kept on serving under Eli.
Kwa hivyo akaendelea kutumika chini ya mtumishi Eli.
But remember, I told you earlier
Lakini kumbuka nilitangulia kukuambia
that Eli had on his own issues.
ya kwamba Eli naye alikuwa na mambo yake,
But he continued faithfully serving.
lakini aliendelea kiuaminifu kumtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
This Eli still played a very big role
Huyu Eli aliendelea kuwa na nafasi ya muhimu sana
In guiding Samuel for the call.
katika kumuongoza Samueli kwenye kuelekea kwa mwito wake.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So mentorship
Kwa hivyo ulezi ama kulelewa ni muhimu sana
is very important in any given service because it helps you recognize your call.
katika ibada yoyote, katika huduma yoyote, kwa sababu inakusaidia kutambua mwito wako.
It helps you recognize your call.
Inakusababisha kutambua mwito wako.
You see, when the pastor calls you aside
Ona, wakati ambapo mchungaji anakuita kando
and discusses with you something,
na anakuongelesha mambo fulani,
you are a very lucky person.
oh, wewe ni wa muhimu sana na bahati kubwa,
We don't speak to every other person in the service.
kwa sababu katika kanisa huwa hatuongeleshi kila mtu katika namna hiyo.
When he comes and he tells you,
Anapokuja na anakuongelesha na kuambia,
brother, you need to behave like this, do this, do that.
dada, hauhitaji kufanya hivi, unahitaji ufanye hivi na hivi na hivi.
Sister, you need to go this direction.
Ndugu, unahitaji uende upande huu.
I can assure you, that is the real father.
Na kuhakikishia huyo ndio baba halisi.
He wants you to go the right direction.
Anataka uende njia ya sawa.
Let me tell you,
Amen. Wacha nikwambie,
some of us, the fathers,
wengine wetu mababa ambao tulikuwa nao, wakati umekosea
when you go wrong and you are very good in tithing,
na wewe ni mzuri sana katika kutoa fungu la 10,
we will behave like you never did anything.
tunakaa ni kana kwamba hata haujakosea kitu, haujafanya makosa.
Mwache tu Roho Mtakatifu yenyewe itamsaidia.
Roho atamsaidia.
Lakini ukweli ni kwamba I don't want to confront you.
Sitaki nikuwajibishe.
Hallelujah.
Amen.
I don't want to confront you
Sitaki nikuulize moja kwa moja,
because I may miss the tithe next week.
kwa sababu nitakupoteza na nipoteze ile fungu la 10.
And I'm looking for the tithe.
Na mimi nasubiria hiyo fungu la 10.
And I'm telling you the world today,
Na kuambia dunia leo, ulimwengu
is very happy with such a fathers.
inafurahia sana mababa kama hao ambao hawakuambii makosa yako, wanakubembeleza, wanakutendekeza.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
In our ministry, we will tell you.
Katika huduma yetu tutakwambia, kwa sababu kumbuka,
Because remember, a calling is a very unique thing.
mwito ni kitu cha kipekee.
So let us just be able to tell you what it is.
Kwa hivyo wacha tukwambie tu vile kilivyo.
So when you are called and you are told,
Kwa hivyo unapoitwa na uambiwe, hiyo ndio ulezi, unalelewa.
that is mentorship. You are being mentored.
Amen.
But you know what they will say? He thinks that is the only church.
Unajua utasemaje? Anafikiri yeye ndio pastor peke yake na hilo ndio kanisa peke yake. Anagura.
How many churches are here in Nyali?
Ni makanisa mangapi yako hapa Nyali?
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie jambo moja.
We had better fathers than Eli.
Tulikuwa na baba wazuri kuliko mfano wa kina Eli.
But Eli was raised specifically for Samuel, to guide Samuel.
Lakini Eli alitayarishwa na akawekwa pale kwa ajili mahususi peke yake kwa ajili ya Samueli.
So you can walk away if you want.
Kwa hivyo unaweza ukatoka ukitaka,
But the great thing is,
lakini kitu cha muhimu ni hiki:
You are to receive your calling
ulistahili upokee mwito wako kupitia kwangu peke yake.
only through Cyrus, not through Munga. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen. Ukienda kwengine hupati ng'o. Thank you. Preach it.
hallelujah.
Na usiangalie sana.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
That is where the issue is.
Hapo ndio kuna mjadala. Hapo ndio kuna maneno.
So you can go.
Kwa hivyo unaweza kwenda.
But because he has a calling
Lakini kwa sababu nina mwito
and his God is faithful, when you leave, he will bring 5 people in your position.
na Mungu wangu ni mwaminifu, ukienda Mungu ataleta watu wengine watano.
Praise Jesus.
Amen.
So that when you go,
Ili kwamba wakati unaenda
there are people who are ready to receive the calling.
kuna watu ambao wako tayari kupokea huo mwito.
You have left a father who has your calling.
Umemwacha baba ambaye ana mwito wako,
You won't get that calling again.
hautapata huo mwito tena.
That is why you find people
Hiyo ndio maana utapata watu
wamerudi wanasema changwani ama mangwani.
mangwe
Mnakutana na
kwa pombe.
Najua huyo alikuwa pasta yangu huyo.
But what happened?
Nini kilifanyika?
Praise the Lord.
Amen.
Sasa alikuwa pastor yako na angali pastor yako. Yeye ndiye atakutoa katika huo ulevi mpaka urudi. You will come back and for you to get that calling.
Glory.
If you don't,
Kama hutafanya hivyo, kama hutarudi,
God is not doing it any other way.
Mungu hatatumia njia nyingine.
Let me tell you, Samuel was much more spiritually stronger than Eli.
Wacha nikwambie, Samueli alikuwa juu kiroho kuliko hata Eli,
But he still lived under Eli's instruction.
lakini bado aliishi chini ya mamlaka na mwongozo wa Eli,
because it was only through Eli
kwa sababu ilikuwa ni kupitia kwa Eli peke yake
That David was going to receive his call.
kwamba ataenda apokee mwito wake.
He was a good father also.
Alikuwa baba mzuri hata yeye,
Because Samuel was called many times.
kwa sababu Samueli aliitwa mara nyingi,
He did not recognize his call.
hakutambua huo mwito wake
Until now, Eli told him,
mpaka Eli alipomwambia,
my son, this time now,
kijanangu, hii mara ya 4 nenda, rudi, rudi, lakini ukisikia hiyo sauti tena,
go back. But this time, when you hear that voice,
somebody say, when you hear that voice,
ambia mwenzako, ukisikia hiyo sauti tena,
say, I am here, Lord.
sema niko hapa Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
When you hear this voice, say, I am here.
Ukisikia hii sauti tena, sema niko hapa Baba.
That was only Eli that could tell Samuel.
Huyo ni Eli peke yake ambaye angempatia Samueli hayo maagizo.
And without that section, Samuel could have missed the calling.
Bila hicho kipindi Samueli angepoteza huo mwito.
so you need To be careful
Kwa hivyo lazima uwe na tahadhari
when you are in the service.
wakati uko katika huduma.
The Holy Spirit and the service must shape your character.
Roho Mtakatifu na huduma lazima vikuchonge, viandae tabia yako.
Hallelujah.
Amen.
Look at the humbleness of Samuel.
Angalia unyenyekevu wa Samueli.
He was sleeping.
Alikuwa yualala,
But every time he heard the voice,
lakini kila mara aliposikia sauti
he woke up and went to his father.
aliamka akamwendea babake.
Father, you called me.
Baba, uliniita.
Second time he went and he went to his father.
Mara ya pili akarudi kwa baba yake.
Father, you called me.
Je, baba umeniita?
The third time he went to his father.
Mara ya tatu akarudi kwa baba yake. Baba, umeniita?
Ungekuwa wewe ungesema, ungeendelea sasa kung'orota, I'm no longer going. Ameniita mara mbili ninaenda,
Nimechoka.
asemi chochote, anasema hajaniita.
Sioni tofauti.
Kwani huyu mzee ana kichaa? Wangapi huwa mnaongea hiyo lugha kwa mitaa? Kwa mitaa mna hiyo lugha wangapi? Pepa mikono tu kwa sababu ya in the presence of God.
Kwani mzee ana kichaa?
Huyo mzee ana kichaa. You see how your character is. Alafu sasa unavaa suit on a Sunday like this.
Waona vile tabia yako ilivyo?
Yule ana nini? Ana kichaa. Hallelujah.
Na kichaa.
Angesema huyu mzee amezeeka ana kichaa akalala. Calling ingepita. It is very important to be sensitive to the calling when you are in the service.
Ni muhimu sana kuwa makini kwa sababu ya mwito unapokuwa katika huduma.
Praise the Lord.
Amen.
So we need to stand.
Kwa hivyo tunahitaji tusimame.
Stand in the position that you are up there for the benefit of those who are not with us.
Kusimama katika nafasi ambayo Mungu amekuweka hapo juu kwa ajili ya wale ambao wako pamoja na wewe.
When you stand up there,
Unaposimama hapo juu kwenye mnara,
everyone looks at you.
kila mtu anakutizama, kila mmoja anakuangalia, na Mungu pia anaweza akakuona vizuri.
Everyone can see you. And God can see you clearly. That is all that we mean.
Hiyo ndio tunamaanisha tu.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo,
You are in this revival.
uko katika uvuvio huu.
We must see some change in your life.
Lazima tuone tofauti katika maisha yako.
We must see some change in your life.
Lazima tuone tofauti katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I'm also trying.
Najaribu pia.
Try on your own.
Jaribu kivyako.
Because I'm trying on my own.
Mimi najaribu kivyangu.
I'm sure my wife knows I'm trying.
Niko na uhakika kwamba mke wangu anajua kwamba anajaribu.
There are things I don't speak I used to speak.
Kuna vitu, there are things?
I don't speak that I used to speak.
Kuna vitu ambavyo haongei sahihi ambavyo kitambo alikuwa anaongea.
There are things I sat not with her but with myself.
Kuna vitu ambavyo hashiriki na yeye lakini viko ndani yake peke yake.
And I spoke to myself.
Na anajiongelesha mwenyewe.
And I said, Reverend Benson,
Na anajiambia Reverend Benson.
and even people call you Bishop Benson,
Na hata watu wanamuita Askofu Benson.
what standard do you need in life? How do you want to live?
Wataka uishi vipi?
How do you want to talk?
Wataka uongee vipi?
Even when you are angry.
Hata wakati umekasirika.
How do you want to behave when you are angry?
Tabia yako iko vipi wakati umekasirika?
What do you need to do?
Watahitaji ufanye nini?
How are you going to look humble in church and look somebody else in the house?
Utaonekanaje mnyenyekevu kanisani? Mpaka kila mtu,
And you change into somebody else in the house.
na umebadilika kuwa mtu tofauti katika nyumba.
I said no.
Nikajiambia hapana.
Just as I look now,
Kama vile ninavyoonekana nikiwa kanisani hivi,
as I look beautifully outside, let me be beautiful inside also.
vile ninavyoonekana mrembo huku nje, hata ndani nikawe mrembo msafi.
Hallelujah.
Amen.
Set your own standard
Jiweke kiwango chako mwenyewe
and say, this is the life I want to live.
na ujiambia kwamba haya ndio maisha nataka kuishi. Jiweke kiwango katika maisha yako na ujiambia hayo ndio maisha nataka kuishi.
Hallelujah.
Sasa leo nataka tu mkawe huru na mniambie, wangapi huwa wanasema alifikiria mimi ni nani? Nilimpasha leo, nimempasha. Pepa mkono mahali ulipo. Hallelujah. Pepa tu mkono just praise the Lord.
Unajua mimi ni nani?
Leo amenijua mimi ni nani. The truth is this person has not discovered you.
Ukweli ni kwamba huyu mtu hajakutambua.
In the other way round angekutambua.
Kwa maneno mengine angekutambua.
But because of what you said, if you say, you tell me that that person has not discovered you anymore.
Kwa hivyo ukisema hivyo inamaanisha kwamba huyo mtu hajakutambua.
Because we need To be different from the world, not conforming from the world.
Kuna sura mbili. Unahitaji uwe tofauti kutoka kwa dunia. Usijifananishe na ulimwengu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I want Reverend to remain white the way he is and have a white heart. You know, white, white, wherever he is, it's just white.
Kama vile ambavyo nimevaa nguo nyeupe, hata ndani ya moyo wangu moyo uwe mweupe hivyo.
It is just white.
Amen. Nyeupe tu. Hata uko na shati la white.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Jesus. So let our actions
Wacha matendo yako kiwe vile ambavyo upo.
be what we are. Si hata pale mahali pako pa kazi watu wajue waseme, na huyu dada si amebadilika.
Umeokoka.
Si huyu dada amebadilika. Nilikuwa college siku moja Moi University, tukawa na one lecturer. Na wanafunzi wakawa wanapanga kurusha rapture na nini, wakawa wanafungia mwalimu fulani nje. Alafu mtu mmoja akataja lecturer mmoja akasema, yule tuachane naye, yule mwalimu hata wewe ukimwangalia kuongea na nini, yule mwalimu ameokoka.
Haya maneno ya watu.
Sasa hatuwezi kufungia mwalimu ameokoka nje. Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
People can see it.
Watu wanaweza kuliona hilo.
Tunaweza tukajipaka lipstick. Tunaweza tukavaa vizuri. Tunaweza tukavaa high heeled. Tunaweza tukajirembesha vyema. But people will still read you.
Lakini watu bado
Not with the outer covering.
watakutana na wewe si kwa ajili ya muonekano wa nje.
Your actions.
Matendo yako.
Your actions.
Matendo yako.
Vituko vyako.
Vituko vyako.
Praise the Lord.
Amen.
Vituko na sarakasi. Masingaombwe. Maneno yako.
Masengenyo.
Hallelujah.
Amen.
Sasa wewe uliambia yule ndugu ya kwamba last Sunday ulimwambia unaenda kanisani. Ukatoka kanisani, kuku zako mbili zimepotea. Ukaweka Biblia ndani ya nyumba, ukarudi sasa kutangaza. Aliyechukua kuku zangu arudishe. Asiporudisha kabla jioni, haya manyoya aliacha hapa, napeleka kwa babu. How will that person read you?
Huyo mtu atakusoma vipi?
Will that person ever get saved?
Atakuonaje? Atawahi kuokoka kweli? Memtishia unampeleka kwa mganga.
You have not taken the position.
Haujachukua nafasi yako bado.
Hallelujah.
Amen.
You have not taken the position.
Haujachukua nafasi yako bado.
You have not taken the positions.
Haujachukua nafasi yako bado.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Wamama wako, nyinyi ni watu wazuri. I don't want to make an example out of you, but you are very good. Praise the Lord. Praise Jesus. You love your husbands.
Mwapenda waume zenu.
Na nyinyi ni watu wazuri. Praise the Lord.
Amen.
Because you love your husbands.
Kwa sababu mwapenda waume zenu.
You cook for them.
Mnawapikia.
You pray for them.
Mnawaombea.
Take that higher ground.
Chukua hiyo nafasi ya juu.
Hallelujah.
Amina.
Take the higher ground.
Chukua nafasi ya juu.
Take the higher ground.
Chukua, panda juu kwenye mnara.
Take that higher ground.
Nenda kwenye mnara hapo juu.
Then your family will prosper.
Na familia yako itafanikiwa.
Praise the Lord.
Amen.
The fathers in the house.
Wanaume katika nyumba.
You are good people because you are in the service.
Nyinyi ni wanaume wazuri kwa sababu mko katika huduma.
You are the engine of that family.
Nyinyi ndio mashini katika familia hizo.
Where is the problem?
Makosa yako wapi? Shida iko wapi?
Where is the problem?
Shida iko wapi?
Let us try to be smarter.
Hebu tujaribu tumakinike.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Let us try to stand in a higher position.
Tujaribu tuchukue nafasi yetu kwenye mnara.
Because service is service.
Kwa sababu huduma ni huduma.
And from service we get our call.
Na kutoka kwa huduma tunapata mwito wetu.
Praise Jesus.
Amen.
Let us stand on our feet.
Tusimame kwenye miguu yetu.